Captain Kizinga, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema ndugu yangu, hivyo hivyo kiasi kiasi.
Shehe wangu, si kawaida Young Africans ina mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ikiwa mwenyeji pale Guantanamo Bay kama shati yako inavyosomeka, wewe bado upo Dar es Salaam. Tatizo nini? Ama ushachungulia umeona mambo maji yamezidi unga?
Bana, ni kweli sio kawaida dabi kama hii mpaka sasa hivi niwe hapa na nimesikitika, lakini naamini ni nafasi pekee ya kuweza kusema na wanayanga na watu wa mpira. Nimezunguka hizi mechi kadhaa hizi sana, Ruangwa, wapi, Zanzibar sana, lakini kidogo mambo yalibana, kipato kidogo kilikata. Sasa hii ni mechi ambayo inanihitaji na mimi naihitaji zaidi kama kapteni wa mashabiki. Kwa hiyo kutumia nafasi hii ni waombe yeyote yule mwana Yanga, yeyote yule mtu wa mpira atakayetusikiliza kuanzia sasa hivi, kapteni, mimi nimekwama, natakiwa niende Zanzibar na nina siku ni moja tu, nisipoenda leo jioni basi natakiwa niondoke na boti ya asubuhi kesho saa 3 mpaka saa 5. Sasa inahitaji mtu ambaye atakayenipa mimi support. Yaani support ya nauli ya kwenda, nauli ya kurudi. Hivyo vingine nitajua mimi hata nikilala kwenye boti, nikilala nje ya uwanja sawa. Lakini natakiwa nipate support. Nimeishiwa. Kwa hiyo namba ni ile 0656 200 983.
Turudie Captain Kizinga.
0656 200 983. Hiyo ni namba ambayo inapatikana WhatsApp, lakini pia kuna namba nyingine ambayo ni ya kawaida ni 077 88 69 379. Hapo bana, ukifanya jambo hapo, mimi kapteni nitakwenda kwa kuvimba.
Captain Kizinga.
Hiyo namba bana itumie vizuri sana kumsupport kapteni aende Zanzibar.
Sawa.
Yeah.
Captain, ushaongea na wanamichezo na watakuwa wamekusikia vyema. Najua kuna wengine hawana nafasi ya kwenda kuangalia mchezo wa Simba na Yanga, lakini kuwasapoti watu kama nyie ili muende mkawawakilishe, wanakuwa mioyo yao ni miepesi zaidi. Hivyo wanamichezo kupitia Bongo Headlines watakutafuta. Captain, tuendelee sasa na mambo mengine hasa yanayohusu dabi. Mchezo mwingine dhidi ya Simba Sports Club pale Guantanamo Bay. Nini matarajio yako cha kwanza?
Asante. Kwanza ni mchezo mgumu. Mchezo mgumu sana sana sana, kwa maana ya kwamba siku zote mchezo wa dabi sio mchezo mwepesi. Ni mchezo ambao ni mgumu. Tutakwenda kuwa na mchezo mgumu siku ya hapo kesho. Kwa nini? Kwa sababu kuu mbili. Jambo la kwanza, Simba wanaingia kwenye ule mchezo wakiwa underdog, lakini Simba wanataka kwenda kuvunja ule uteja. Simba wanataka kwenda kuvunja ule udhalili. Kwa nini ifike idadi ya mara ya 7? Tumefikia huku kuwa wanyonge kiasi hichi mbele ya Yanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao na sisi pia tunataka tuendeleze ubabe wetu wa kumfunga Simba kwa idadi kubwa sana mara ya 7 mfululizo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, na nitumie nafasi hii kuwaomba wachezaji wetu chini ya Bakari Nondo Mwamnyeto, tunakuomba nenda kazungumze na wachezaji wetu kwamba sisi kama wanachama na mashabiki tunaendelea kuhitaji furaha kutoka kwao. Wao ndo watu pekee watakaotufanya sisi tutoke vichwa chini au vichwa juu, furaha au vilio katika gereza lile la Guantanamo Bay. Lakini tunatamani sana kuona Simba anafungwa ili akajiulize mara mbili mbili, kwa nini tumefungwa mara ya 7 mfululizo?
Captain Kizinga, jana tulikuwa tunasikia kelele zimeanza kusikika mara baada ya seti ya waamuzi kutangazwa. Pengine nini ambacho kinasababisha, na upande wako mtazamo wako ni nini juu ya waamuzi?
Kwanza ni watoe hofu sana wale ambao hofu yao ni kuhusu mwamuzi. Niwaambie tu kwamba si vyema mkawa na hofu. Huyu mwamuzi ndo mara yake ya kwanza anapewa dabi. Ili uwe mkubwa lazima uwe na mwanzo. Mwanzo wake ndo huu, Nasoro Mchue. Ni bonge moja la refari, lakini nitakuwa naye pia namwambia unakwenda kuuchezesha mchezo, nenda kaitumie sheria 17 vizuri, kachezeshe kwa haki ili kila mmoja apate haki yake. Palipo na penati weka penati, palipo na nini weka nini, kila kitu weke kiwe sawa. Lakini ni vyema kukawa kuna mawasiliano mazuri baina ya mwamuzi wa kati na wale malainsmeni au waamuzi wasaidizi watakaokuwa wako pembeni, kwa sababu mwamuzi peke yake mmoja kuna matatizo yanaweza akatokea asiyaone kwa ukaribu zaidi. Ndio maana unaweza ukaona hata Ulaya mwamuzi mmoja na wasaidizi kadhaa, lakini pia bado inakuwa unaona bado haitoshi, anahitaji apate msaada. Ndio maana ukaona kuna VAR, ile ipo kwa ajili ya kumsaidia mwamuzi.
Kwa sababu wanatambua kwamba yeye peke yake na hata wale wasaidizi wake bado haitoshi. Yapo makosa madogo madogo ambayo yanaweza akatokea, lakini yeye mwamuzi asiyaone. Ndio maana unaweza ukaona hivyo. Lakini pia vile vile ni washauri na ni wasihi wapenzi watazamaji, wapenzi wa mashabiki kwamba si vyema pale ambapo linatokea kosa wewe ukaenda kumhukumu moja kwa moja. Yapo makosa ambayo ukiyaona unajua kabisa hapa referee kafanya makusudi yake, hapo ruksa kumshambulia. Lakini kama unaona kuna maamuzi ambayo maybe yametokea upande wa eneo la mwamuzi wa akiba, mwamuzi wa msaidizi, si vyema wewe kumwataki mwamuzi wa kati, kwa sababu ni eneo ambalo yeye amepewa msaidizi kwenye eneo lile. Kwa hiyo tukae tutulie, naamini Nasoro Mwichui atakwenda kuchezesha vizuri, lakini pia tumemwambia Nasoro ni sehemu yako wewe ya kwenda kukutoa eneo moja kukupeleka eneo lingine, kwa maana CAF wanafuatilia mchezo huu, wanaweza kukuona umechezesha vizuri ikawapendeza, ukawa sehemu ya familia ya waamuzi wa CAF. Lakini ukitaka kujaribia karia yako, haujawahi kufungiwa hata siku moja. Nasoro Mwichui hajawahi kufungiwa, hajawahi kupewa adhabu. Kwa hiyo kama utakwenda kuyakanyaga, umekwenda kuikanyaga adhabu yako. Yes.
Upande sasa wa quality, twende kwenye upande wa quality. Simba ana maingizo mapya ambayo kuna kitu yameshaonyesha hivi sasa, lakini Yanga pia ana maingizo mapya yaliyoingia dirisha dogo na yenyewe kuna kitu yameonyesha. Kiwanjani kuna bato ya namna gani?
Simba ni kweli ana maingizo mapya ya Simba, ukweli utabaki kuwa vile vile kwamba Simba ana maingizo mapya, bado anatafuta combination, bado anatafuta muunganiko. Wakati wewe unatafuta muunganiko, wenzako tayari muunganiko wanao na wana wachezaji ambao wengi wamekaa kwa pamoja muda mrefu, umeelewa, wenye quality ya juu. Umeona Simba wachezaji wenye quality ni wachache. Kimzungumzia Luemba, kimzungumzia Libasse, kimzungumzia nani yule pale Oula, umeona ni moja kati ya wachezaji ambao wana quality, umeona. Lakini pia ukirudi safu ya nyuma, ukimzungumzia Baba Esther ni mchezaji ambaye ni mzoefu, amecheza dabi nyingi sana, umeelewa. Ukimzungumzia Lucien Derok amecheza dabi moja, bado naye sio mzoefu sana kwenye dabi, lakini amecheza dabi moja, hajawahi kupata ushindi. Kuna yule mwingine beki naye ambaye anasaidiana naye, ehe, yule ndo kwanza bado mgeni, yule bado ana majukumu makubwa sana, kwanza kujengwa kisaikolojia, pili aielewe kazi yake, kwa sababu anaenda kukutana na washambuliaji wenye uchu wa magoli, washambuliaji ambao kwenye safu ya ushambuliaji ukienda kuangalia pale katika wachezaji watatu wana magoli 13. Ukimzungumzia Prince Dube ana goli 5, ukimzungumzia Depu ana goli 5, Pacome Zouzoua ana goli 3, umeelewa, na mchango wa assist 2. Depu ana assist 1, huyu huko ana assist 2. Wote yani unaweza ukaona ni watu wa hatari kiasi gani. Kwa hiyo wana kazi kubwa ya kufanya. Kwa upande wa hawa mabeki wa Simba wana kazi kubwa ya kuzuia hawa watu ambao wana idadi ya magoli mengi. Lakini sio tu huyo. Ukiangalia upande wa washambuliaji wa kikosi cha Simba wana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu wanaenda kukutana na ukuta ambao ni hatari sana. Ukuta ghali, ukuta wa AFCON. Ni ukuta ambao umeenda kuleta madhara kwenye michuano ya AFCON. Ni ukuta ambao wana Afrika wengi walitamani kuona Tanzania ikiendelea kusalia kwenye michuano kwa sababu ya ukuta wenye nidhamu. Kwa kuwa na ukuta bora ambao ni ukuta ambao umeenda kuleta nidhamu kubwa kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo wana kazi kubwa sana. Shehe, ni majukumu mazito wamepewa. Alishindwa Victor Osimhen kutoka pale Nigeria kupita kwenye ukuta wa Ibrahim Bacca. Wewe utaweza? Utaweza wapi wewe? Ameshindwa moja kati ya wachezaji bora wa bara la Afrika kutoka Morocco pale. Wale wachezaji mmoja anacheza Madrid, mwingine anacheza PSG. Wale wote wameshindwa kuvuka ile ngome kwa haraka. Wameshindwa kupata matokeo ya idadi hata ya magoli mengi kwenye ngome ile. Wamepata ushindi wa tabu sana. Walipata shida sana pale. Wewe utaweza? Utaweza wapi? Wajipange. Naamini tutakwenda kushuhudia burudani moja tamu sana katika uwanja wa New Amaan.
Young Africans wamchunge sana nani kwa upande wa Simba ambaye unaona jicho lake wamtupie zaidi?
Dar es Salaam Young Africans watu pekee wao wanafuatilia mechi za Simba, wanaziona. Hawa wachezaji watatu ambao nimewazungumza mimi ndio wachezaji ambao wamewafanya mpaka leo hii mashabiki wa Simba wana kiburi, wanaweza kuzungumza chochote. Umeelewa? Libasse, Aula na yule mwenzake nani yule Loemba. Hawa ni wachezaji ambao wameonyesha wana kitu.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao watakwenda kukutana na majeshi yetu ya ulinzi. Naamini tutakwenda kushuhudia burudani moja tamu sana pale.
Shukrani sana Captain.
Asante sana.